Watu wanane walinusurika kifo baada ya lori walimokuwa wakisafiria kusombwa na maji ya mafuriko katika mto Larata kwenye barabara Isiolo kwenda Samburu. Watu hao ikiwemo mama mjamzito walikuwa wamezingirwa na maji ya mafuriko kwa saa kadhaa eneo hilo la Lerata wakisubiri msaada wa kuwanusua kwa helikopta. Kwingineko, mwanamume mwenye umri wa miaka 20 kutoka kijiji cha Shambani huko Burat, Isiolo Kaskazini amesombwa na maji ya mto Isiolo. Rose Wangui ana maelezo zaidi kuhusu mafuriko sehemu mbalimbali nchini.
Kulikuwa na watu wanane kwenye lori hilo na walikuwa wakisafiri kutoka Isiolo kuelekea soko la Wamba huko Samburu. Kutokana na mvua kubwa iliyonyesha eneo hilo, lori hilo lilizidiwa na mikondo ya maji na kuzama. Abiria wa lori hilo walisimama juu ya lori kwenye sehemu ndogo iliyosalia juu ya maji na kupiga kamsa huku wakisubiri kwa hamu kupata msaada. Helikopta ya shirika la Save the Elephants ilitumiwa katika juhudi za uokoaji. Rubani wa helikopta hiyo alihitaji ustadi mkubwa kuifikisha kwenye eneo la tukio na kuokoa mmoja baada ya mwingine. Watu ambao walikuwa wakishuhudia shughuli hiyo walisikika wakishangilia kila ufanisi wa kumwokoa mtu huku wakiwatia moyo wenye helikopta. Katika kaunti jirani ya Isiolo, mwanaume mwenye umri wa miaka 20 kutoka kijiji cha Shambani huko Burat alisombwa na maji ya mto Isiolo akiwa kwenye pikipiki. Yamkini onyo lilikuwa limetolewa kwa wakazi kutojaribu kuvuka daraja penye mkondo wa maji ya mafuriko. Mwendesha bodaboda na abiria mwingine pamoja waliokolewa huku juhudi za kutafuta mwili wa aliyesombwa na pikipiki yake zikiendelea. Katika kaunti ya jirani ya Meru, mvua kubwa inaendelea kusababisha uharibifu mkubwa hasa wa barabara na madaraja. Sehemu ya daraja la Kathita Munyi ilibomoka kufuatia mvua kubwa ilionyesha eneo hilo Jumatano usiku. Wakazi waliokuwa wakivuka walikwama kila upande baada ya nguzo za daraja hilo kuharibika. Mto huo kwa kawaida hupasua kingo zake wakati wa msimu wa mvua na kuwazuia wakazi kufika kwenye masoko ya mifugo au kwenye huduma muhimu kama vile hospitali. Idara ya utabiri wa hali ya hewa imetoa tahadhari kwamba mvua itazidi kunyesha na kuna haja ya watu kuchukua tahadhari hasa kaunti ya Tana River. Rose Wangui, NTV.